Samahani pale kidogo. Ni katika sehemu ya viji mambo, mpendwa msikilizaji, Pitapita za kwangu mean, na nikafika Pipeline na sababu semekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa Pipeline ambapo basi inasemekana kwamba alionywa vikali na majirani dhidi ya kuwakosesha usingizi wakati ambapo anampiga mke wake. Inasemekana kwamba hii ni ndoa ambapo watu walioana wamekaa pamoja kwa muda, si muda mrefu sana, lakini kwa muda. Lakini mwanaume anatokeanga huko wakati mwingi tu ametofautiana na mke wake, anampiga mke wake. Saa zingine usiku unasikia jamaa amekuja mlevi, labda amekuja vile amevikuja, alafu anampiga mke wake, mke anaanza kupiga nduru. Saa zingine mchana wanatofautiana kila wakati. Nani alikwambia mkikosana na mke wako, mkiwa na ideas tofauti tofauti lazima mchape? Kwa hivyo jamaa mtandika. Mama naye kupiga nduru tu. Nani alikwambia lazima mpige mke? Ai, tabia gani? Ni hapa Nairobi, eneo la Pipeline. Tabia si tabia njema. Si lazima mchape mke bana. Haya, anafanyika pale. Nikatoka kule nikasema hapana. Na hiyo ni tabia chwara pia. Nikatoka kule nikavuka mlima Bonde mpaka eneo la kule Bureti kule Kericho, ambapo kuna mrembo mmoja hapa alisikika akimchemkia jamaa mmoja kwa kumhadaa mumewe ajitose kwenye uwanja wa siasa. Unajua wamama wapo kuchunga wazee. Yaani mzee ako na marafiki ambao wamefika mahali, kuna mmoja rafiki zake anamwambia, hey, we umetosha kabisa, umetosha mboga. Wewe yafaa ukuwe wewe ni mwanasiasa. Fanya hivi, anza kuwania kiti fulani. Kwa hivyo mke wake akasikia. Alikuja akamwambia, we na ukome, kama ni hiyo ndio anakuleta kwangu, usikuje kutembea kwangu tena. Kwa nini? Mambo ya siasa. Tunamuadvise mzee wangu aingie kwa siasa. Sitaki. Mama akakuwa mkali. Hey, nakwambia. Haya. Sijui kama anasema siasa mchezo mbaya. Kwa hivyo mama akasema hataki. Okay. Sijui alifanya vizuri ama na mzee mwenyewe, kwani mama hapendi siasa kwa nini? Haya. Sema sitaki mzee wangu akufe mapema. Haya, nikatoka kule basi nikakuja eneo la Riruta Satellite hapa Nairobi, ambapo makanga mmoja wa matatu mtaani hapa nusura apoteze meno alipovurumishwa ngumi na jamaa mmoja kwa kumlipia mkewe nauli. Yaani mtu amekuja kwa gari, ni mteja. Sasa itakuwaje we makanga unaamua kulipia mteja mmoja ambaye ni mwanadada? Hakujua huyu dada na mtu amekuja, alifikiria tu huyu dada amekuja peke yake anasafiri. Kwa hivyo itakuwaje tunasema dada babe, fair fair. Alipofika kwake akamwambia hapana, wewe nimekulipia. He? Mzee akaangalia, nani huyu analipia mke wangu fair? Na akiangalia kweli mke wake ameumbika bado msupu hapo, akasema hapana. Mzee akahasira kalipanda, akatengeneza blow, akamchapa moja ya uso. Jamaa akaanguka chini, makanga akaanguka chini. Muuliza, wewe ni nani unalipia mke wangu nauli? Nani alikuitisha? Mzee alikuwa na haki ya kuzusha? Sijui. Aya. Makanga karibu nusu apoteze meno. Kisa na maana amelipia mke wenyewe nauli. Tafadhali, hata kama una pesa zinakuchoma, hai, wachana na wake wa watu, wachana na wanadada wa watu. Unless amekuomba mlipie na ama unamjua ni sawa, lakini kulipia tu. Tajua hujui. Kwa hivyo huyu ndugu atajilaumu mwenyewe ama tulaumu huyu mzee? Na mzee alifanya poa by the way. Semezana nami pale katika hizo Pitapita za kwangu. Make sure umesubscribe hapo mpendwa msikilizaji na mtazamaji pia. Sijui lipi limekubamba zaidi. Huyu mwanaume alikuwa na haki? Weka comment yako hapa chini. Vile vile pia subscribe, click notification bell, sign in. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then semezana nami pale, subscribe, nipe likes, click notification bell, share the link. Mimi ni Victor Mandala kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu.